Omo Baba Olowo ama Obio, hili ni jina ambalo Davido hupenda sana kujiita, na kwa Kiswahili maana yake ni kuwa yeye ni mtoto tajiri. Ni kweli Davido amekulia kwenye maisha mazuri, hazijui haso, maana mshu wake Twe Adedeji Adeleke kifedha yupo vizuri sana. Amewekeza nchini Nigeria na nje ya Afrika kiujumla, hasa Marekani. Mzee huyu amewekeza kwenye sekta mbalimbali ikiwemo elimu, anamiliki chuo kiitwacho Adeleke University. Amewekeza kwenye mabenki, real estate, makampuni ya ulinzi na masuala ya burudani pia. So Davido kujiita Obio hajakosea, kwani huo ndio ukweli, licha kuwa amekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye muziki wake. Kwa sasa yupo state huko ATL ambako ana makazi yake kule, yani anamiliki mansion yenye thamani ya dola milioni 20, na huko ndiko ambako pia baba yake anaishi, yani ameweka makazi kule akiendesha baadhi ya miradi yake huko, na kama ufahamu tu Davido pia ndiko ambako alizaliwa. Sasa kupitia Insta story Davido ameweka video hizi zikimuonesha akiwa kwenye gari yake aina Rolls Royce aliyoinunua mwezi Mei mwaka huu, na kisha akanamuonesha baba yake aliye kwenye gari ya kifahari aina Bentley toleo la mwaka 2017, na kisha wakawa wanaongozana huku baba mtu akiwa kwenye Bentley na Davido akiwa anamfuata kwa nyuma akiwa kwenye Rolls Royce. Hapa Davido na baba yake ameamua kutuonesha kwamba wanajeuri ya mali na kuwa wako vizuri sana, na kitu kingine ni kuwa licha kwamba Davido anamiliki Rolls Royce, lakini baba yake pia anamiliki Rolls Royce nyeupe na hii ya mwanae ni nyeusi, na pia anamiliki ndege binafsi kama sehemu ya vitu vya thamani tu ambavyo hanavyo. Watizame hapa.
Daddy, Daddy, I follow you behind. They breathe.
Who is your daddy? Jesus Christ. Ah,